Kabisa ya kiroho, na anayeweza kuimaliza hii vita ni Mungu peke yake.
Yaani wewe kadri siku zinavyozidi kwenda ndipo unazidi kushusha kiwango cha kwenye bahasha. Kweli 20,000 Mchungaji Jeje, kutoka kwenye 200,000.
Bahasha, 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 bahasha. Inasababisha watu wawe matapeli.
Baba msaidizi, nitajitahidi. Asante.
Alafu sikiliza nikwambie kitu Mchungaji Jeje. Ule muda mwingi unaotumia kusoma katiba utumie kusoma Biblia. Wewe ni mchungaji.
Inasababisha watu wawe matapeli. Oh, bahasha inasababisha watumishi kugombana. Sababu ya bahasha inasababisha watu kusema uongo. Oh.
Kazi ishaisha, Mr. Masamaki. Nafikiri kinachofuata ni malipo.
Ondoa shaka Mr. Mwangweta. Kwa kazi uliyoifanya ni lazima nikulipe malipo yaliyopangwa. Na mimi kawaida yangu huwa tukipanga jambo lazima liende kama lilivyopangwa. Nimefurahisha sana na utendaji wako wa kazi. Umeifanya hii kazi kwa weledi mkubwa. Hivyo kuna kazi nataka nikupe, ila hii kazi haitakiwi mwanamke husike.
Hilo limeisha. Ondoa shaka.
Karibu baba.
Asante mwenye mkuu.
Umerudi tena, si ndio? Bila shaka kutakuwa kuna matatizo.
Ndio mwenye mkuu, nimezunguka sana bila mafanikio, na nimejaribu kutazama na kutafakari, na sioni msaada mwingine zaidi yako wewe Mwinyi. Mwinyi mkuu, bado ninaendelea kusema kwako, ninaomba msaada wako nisaidie ili niepukane na hili jambo.
Wacha kurukutanta mantetele. Mimi kwangu hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Nitakusaidia, lakini ni kwa masharti, na masharti hayo ni haya mawili.
Niko tayari kwa lolote lile. Lengo langu niepukane na hiki kifo.
Naomba unisaidie.
Oh, Maritina, eh. Maritina mama oh. Onga kuhangaika na nzila na uzani kukwelile nani? Ah, Maritina, eh. Ah, Maritina, oh. Ah. Oenda kuhangaika na nzila na uza kukwelile nani mama Maritina, eh. Ah, Maritina, eh. Onda kuhangaika na nzila na uza kukwelile nani we? Wacha. Sharti la kwanza,
Ndugu zangu, mnajua Jumapili nimeenda kanisani, Pastor Ken sijamkuta pale. Nasikia amesimamishwa kazi, nasikia masuala ya mipigo mipigo sijui.
Amefutwa kanisani, yani haonekani, amefutwa kabisa yani.
Sio tu kasimamishwa na sio mchungaji kabisa. Yaani amfutwa kazi ya uchungaji, sio mchungaji kabisa. Si unajua mambo ya mipigo, maana amfutwa kazi ya uchungaji, sio mchungaji tena yani. Alikuwa na viitikadi fulani hivi ambavyo vieleweki kanisani. Mambo ya mipigo mipigo, si unaelewa tena.
Mimi naona alichofanya msaidizi ni sawa tu. Pastor Ken anazingua, sema zile itikadi zile tunaelewa. Unajua mambo ya bahasha yuko mbali, humu ashikishi tatizo, yani yuko mbali.
Hamna bwana, mchungaji Ken yuko ni mtu safi sana. Amenyoka. Sasa ni figisu za msaidizi. Baba msaidizi anazingua sana. Anayemletea figisu kanisani pale. Ukiangalia hata waumini wa kanisa wanampenda sana Pastor Ken. Ila msaidizi anawalisha mambo ya uongo wa waumini, ndio maana wamemfukuza kazi. Ila lakini msaidizi anazingua. Baba msaidizi yeye anataka kitu akipata yeye aende kula kipeke yake, ajichundie pembeni. Lakini Pastor Ken tunashuhudia na tunatoa sadaka waumini, aenda kusaidia watoto yatima, watu wenye mahitaji mbalimbali, ambacho ni kitu bora kwa Mungu. Shida ya baba msaidizi anapenda sana bata. Yaani anataka wachungaji wote wakishakusanya sadaka kihesabu amletee yeye akafanyie mambo yake ya anasa huko, ambayo ni tofauti na dini inavyosema. Kwa amewateka masikio wote. Kwa sasa hivi ndio anamkandia Pastor Ken kashafukuzwa, atakuja mchungaji mwingine atakuwa anamletea yeye hela, ambacho ni kinyume na dini. Baba msaidizi nuksi yule, mimi nawaambia washikaji. Ila Pastor Ken ni mtu poa sana. Tutaje tujilaumu baadaye kuhusu mambo ya kimungu haya. Tusipende kujadili.
Hapana bana, hapana.
Hamna bana, hamna bana, hamna kitu kama hicho.
Hapana.
Msaidizi yuko poa.
Sawa, sawa, mimi naondoka.
Hapana.
Siku moja mniambie.
Hamna kitu kama hicho.
ni lazima tupate nywele na kucha za huyo aliyokiteketeza kibuyu cha nafsi, na hilo zoezi linatakiwa ndani ya siku 7 ili kuweza kuzipata hizo nywele pamoja na kucha. Sharti la pili, baada ya kuzipata kucha pamoja na nywele, unatakiwa uzilete hapa katika chilinge changu ndani ya masaa 15. Ukishafanya hivyo, basi utakuwa umeepukana na kifo cha kichawi.
Mwenye mkuu, mbona sharti hili ni gumu sana kwangu? Nawezeje kupata nywele za utosini lakini na kucha? Sharti ni gumu kwangu.
Oh, Maritina, eh. Ah, Maritina. Nonda kuhangaika na inzina na uzangu kwelile nani mama. Ah, Maritina, eh. Ah, Maritina, oh. Oenda kuhangaika na inzila na uza kukwelile nani we. Ah, Maritina, ah, Maritina, oh. Ah, wacha. Hiyo sio kazi yangu. Hiyo ni kazi yako wewe mwenye mashida na matatizo. Ili uepukane na kifo hicho cha kichawi, lazima uzipate hizo nywele pamoja na kucha. Usiondoke.
Mwasambamba, mimi na wewe hatuko njia moja tena. Wewe una njia yako na mimi nina njia yangu. Sasa naomba nikupishe. Uhangaike we. Ukishamaliza kuhangaika utanitafuta. Humu ndani sitarudi mpaka kibuyu cha nafsi kimepatikana. La sivyo nitarudi kwenye mazishi yako.
Lile ninalolipenda silo ninalolitenda, na lile nisilolipenda oh, ndilo najikuta natenda. Lile ninalolipenda silo ninalo.
Kitabu si nilikupa niache.
Hebu sikia, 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 sikia.
Jamba huyu mkorofi.
Nyie shida nini jamani?
Hata kunipa kitabu changu. Kitabu si nilikupa ne. Alimpa.
Hebu sikilizeni kitu kimoja. Sikilizeni kitu kimoja. Hivi mnajua Mungu anawapenda nyinyi watoto?
Ndio.
Mungu hapendi watoto wagombane kwa sababu nyinyi wote ni watoto wa Mungu. Unaelewa? Kwa hiyo msigombane. Hicho kitabu ulichomwazima ni cha shilingi ngapi?
Cha 15,000.
15,000.
Ndio.
Sasa sikiliza. Hicho kitabu mimi nitakununulia.
Sawa.
Wewe si unakaa hapa kwa huyu mama nani anayepika sambusa hapo?
Ndio.
Nitakuletea kitabu, sawa?
Sawa.
Msigombane watoto wazuri. Alafu nyinyi Mungu anawapenda sana. Kwa hiyo msigombane. Na nyinyi mkiona wenzenu wanagombana, muwaambieni Mungu hapendi mgombane. Sawa? Umesikia? Unaitwa nani? Ketron, wewe? Nasi. Msigombane. Hebu mshike mwenzio mkono. Msigombane, sawa?
Makumbatiane.
Jamani, nimependa sana. He? Nyinyi sote mnasoma?
Ndio.
Mungu awasaidie na awabariki katika masomo yenu.
Amina.
Nawapenda watoto eh?
Na sisi nakupenda mchungaji.
Asante, chezeni vizuri.
Tandu.
Nilijua unakuja.
Baba, yule mwanaume amebadilika. Ameanza kutafuta njia zake. Na hizo njia baba zinanitesa.
Mwache. Nimemuona. Lakini anazunguka katika duara langu. Atarudi hapa alipoanzia.
Unasema unapata maumivu makali sana?
Ndio, kama nilivyokuambia na maumivu makali sana. Yaani sijisikii vizuri kabisa.
Pole.
Asante.
Ina miezi mingapi?
Sasa hivi na miezi 7.
7. Pole sana.
Asante.
Sasa inabidi uonane na daktari. Naomba kanisubiri pale. Sawa?
Asante.
Aya.
Aika, kwa mujibu wa vipimo inaonyesha mimba yako imetunga nje ya kizazi. Yaani ni kitu cha ajabu sana. Udaktari wangu wote Haijawahi tokea, sijaiona hii kitu. Yaani mimba ya miezi 7 na iko nje ya kizazi na bado una survive. Hakuna njia nyingine ya kunusuru maisha yako zaidi ya operation. Lakini operation inayofanyiwa, mume wako lazima atoe ruhusa. Kwa hiyo naomba uende nyumbani ukaongee na mume wako. Ufike hapa hospitali. Tena bila kuchelewa, nadhani itakuwa nzuri zaidi. Hii ndio njia pekee ya kunusuru maisha yako. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa daktari.
Msichelewe.
Hivi nyie mnatoka saa ngapi?
Natoka saa 6.
Saa 6? Ukitaka kutoka mapema inakuwaje?
Ukitaka kutoka mapema unamwona meneja unalipia
Shilingi ngapi?
20,000.
Ah, okay. Kwa hiyo nikikupa 20,000 tutaondoka wote, sawa? Sawa, sasa katengeneze vile vitu vyangu vile. Alafu nitatumia then baadaye tutaondoka, sawa?
Sawa, hamna shida.
Kwa nikupe 20,000 eh?
Eh.
Hela nimeweka wapi? Nataka uwe huru, uwe free, sawa?
Hamna shida. Si nichanganye kama kawaida afu nikuletee kule.
Kapeleke na kuja na sawa?
Haya. Haya.
Lakini we njoo. Uje tukae kidogo hapo, tupige pige story. Si nakuwa nimelipa hela sasa ndo.
Hamna shida. Sasa kipenzi, mimi naenda.
Ah, Abi, mimi nashukuru sana. Lakini nitakuja baadaye tena.
Samahani. Naomba nikuulize. Kwa nini unakuja kwa kujificha? Mimi mwenzako nishakupenda. Tamani tukae kwa uhuru, tufurahi, sio kujificha ficha.
Abi, hukupaswa kujua mapema. Lakini kwa sababu umeniuliza ili maswali yako yasijirudie tena, acha nikujibu. Mimi ni mchungaji, na sio mchungaji tu, mimi pia ni kiongozi mkubwa wa kanisa. Kwa hiyo sasa, kwa hadhi ya kazi yangu, haitakiwi nifanye haya mambo nikiwa naonekana na watu.
Mchungaji? Sasa kama ni mchungaji, kwa nini unafanya vitu kama hivi?
Basha, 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 Ya